Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Epuka kukopa kwa shughuli isiyo ya maendeleo. Epuka kukopa kwa shughuli isiyo ya maendeleo. Kwanza tunasema usikope kwa ajili ya harusi. Vijana mnaotaka kuoa na kuolewa, usikope kwa ajili ya harusi. Never. Usitafute mkopo kwa sababu unatakiwa ukalipie ukumbi. Usitafute mkopo kwa sababu ulipie chakula. Usichukue mkopo kwa sababu unatakiwa ufanye shela, ulipe na shela na nini na nini. Ni bora uvae kaniki la kununua mwenyewe kuliko shela la deni. Ni heri uoe ukiwa umevaa t-shirt na jeans kuliko kuvaa suti na tai ndefu na kiatu kizuri kwa mkopo. Usikope ili watu wale chakula. Ni heri harusi iwe haina chakula, lakini unamaliza harusi ukiwa una deni, kuliko unamaliza harusi unaingia na mzigo wa madeni kwenye ndoa. Ndoa inaanza na msingi wa madeni kabla haijaenda popote. Tayari kuna madeni. Stress za madeni zinaanza kabla ya kuenjoy ndoa. Kwa hiyo usikope kwa ajili ya harusi. Kama unakopa, tunasema mkopo unaoruhusiwa kukopa. Ukitaka mkopo wakati wowote jiulize swali, huu mkopo una maendeleo ndani yake? Ni kwa ajili ya maendeleo? Kopa kajenge nyumba, kopa kanunue kiwanja, kopa kafanye jambo la maendeleo, sio jambo la kitu kama harusi. Harusi uifanye kwa michango ya watu. Changisha watu. Wabane, wakabe. Bwana nichangie bwana, niko nyumbani kwako hapa, sijatoka mpaka saizi nakusubiria. Ah bwana, mimi leo sina, wewe ondoka tu, utanikuta basi japo nikusalimie. Mtu unamkalia kooni mpaka anaona da, bwana, kwani mchango bei gani bwana? Mchango bora litoe nimalizane naye huyu jamaa, maana atalala hapa huyu. Ni heri ukusanye uwabane watu wakuchangie kuliko kutafuta kufanya mambo makubwa kwa hela za mkopo. Kama nilivyosema, utakuwa unarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Usitake mambo makuu kama una uwezo nayo. Na pia tunasema usikope kwa ajili ya sherehe kama birthday, kama nilivyosema kipaimara, sijui mwanangu ana kipaimara unakopa. Sijui unataka kufanya sherehe ya graduation unakopa. Usikope kwa ajili ya graduation. Nenda tu kavukavu. Unapiga joo lako pale, alafu unatoka pale kwisha. Hakuna mambo ya longolongo. Mimi wakati na graduate kule Kampala, kwanza nilienda mwenyewe tu. Kutaka mzigo wa mtu wote. Sijui anisindikize na nani na nani na nani na nani. Nikamwambia nyewe mtaona picha. Subiri ni picha. Nilienda mwenyewe tu. Kwa hiyo wakati ule pale, wakati wa graduation nakumbuka inakuwaga cool, it's a big thing kule Uganda. Kuna kuta watu wamekuja na familia zao pale chuoni, kuna kuona mavyakula, wengine wamekuja wanapika huko, wengine wamepika kule, wengine yani ukikuta unakuta kikundi la familia hapa lina nyama choma sijui nini, wengine wamekwenda hoteli fulani, wengine hoteli fulani. Mimi na jeo langu tu nampiga picha, naambia nitwange picha hapo moja, piga hiyo ya pili, piga hiyo ya tatu, na warushia nyumbani kule kwenye WhatsApp, naondoka zangu, naenda kwenye kimgahawa pale najibana, napiga wali na nyama, nimemaliza graduation imeisha. Hamna hela iliyotumika hapo. Hela ni ya kawaida. Alafu hiyo hela inafanya mambo ya maana kuliko mnaenda mnajikusanya pale. Sisemi kama ni vibaya, ni vizuri kama unayo. Kama unayo ni nini? Ni vizuri, ila sio ya mkopo. Usikope kwa ajili ya kwenda kufanya mambo hayo. Hiyo jambo la ngapi? La nane. La saba. La nane, epuka kukopa pesa ambazo huna uwezo au uhakika wa kuzirudisha. Utakaribisha maisha ya usanii, utumwa na umaskini.
Epuka kukopa pesa ambazo huna uhakika wa kuzirudisha. Kwa nini? Kwa sababu utakaribisha maisha ya usanii, utumwa na umaskini. Ukikopa hela ambazo huna uhakika wa kuzirudisha, utakuwa msanii. Kila siku itabidi uwapige watu soundi. Soundi, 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 sound. Mwisho wa siku anasema yule mzee msanii. Yule mama yule msanii. Mkopo, kukopa. Kwa sababu ulikopa hujui utazirudishaje. Kama usipokuwa msanii utakuwa mtumwa. Kama nilivyozungumzia aina 10 za utumwa. Utakuwa na utumwa hizo 10 au mojawapo. Lakini pia utakuwa na umaskini. Madeni haya yanaleta umaskini. Na hapa chini kuna kanuni mbili nataka uzifuate chini ya namba 8. Tunasema hivi, kila mara unapofanya maamuzi ya kukopa, uwe na njia 2 au 3 za kulipa hayo madeni. Uwe na njia 2 au ngapi? 3. Yaani usikope ukiwa na njia moja tu. It's a risky. Ni hatari itakayokuhatarisha wewe na nyumba yako na wote. Yule mtumwa aliyekuwa anadaiwa deni ambayo Biblia imemtaja, aliyekuwa anadaiwa deni, alafu aliposamehewa, badala ya yeye kusamehe na anayemdai deni dogo, akaenda akamkwida. Yule bwana akaagiza akasema, sasa kwa sababu ya deni hili anauzwa yeye na mkewe pia anauzwa na watoto pia on sale. Watoto wote wavalishwe nguo hapa mbele zimeandikwa for sale. Mama avalishwe nguo ambazo kila mahali zimeandikwa for sale. Anauzwa baba, mama na watoto for sale kwa sababu ya madeni. Kwa hiyo utakaribisha utumwa, lakini utakaribisha umaskini. Kwa hiyo nimesema kila unapokopa uwe na njia 2 3 za kulipa. Kwamba nakopa, nategemea chanzo hiki hapa. Kikifeli hiki nitalipa na hiki. Kikifeli hiki nitalipa na hiki. 3 ndio unakuwa na uhakika wa kukopa. Usikope na kanjia kamoja tu. Eti kwa sababu aliniahidi atanilipa hela zangu, akinilipa yule na mimi nitalipa. Never. Usifanye matumizi ya kitu chochote kwa hela unayo ambayo iko mkononi mwa mtu mwingine. Eti kwa sababu unamdai. Kwa hiyo namdai shilingi fulani, ndio maana kwa hiyo yeye inabidi natumia hapa kwa sababu fulani atanilipa. Get the money first. Ishike mkononi mwako hivi ndio uitumie. Usifanye matumizi kwa matarajio kwamba akinilipa tu nitaclear. You won't. Kwamba mimi naidai serikali. Nimefanya kazi serikalini kule, nimepeleka tenda sijui ya nini, nadai hela zangu. Kwa hiyo wakinilipa tu kesho mimi nakuja na clear. Kuna wastaafu wa East African Community sijui nini, mpaka leo bado wanadai hela zao. Mpaka leo bado wanafuatilia mafao yao. Wewe unasema wewe ulikuwa na hope tu kwamba kesho mimi naipata. Usifanye mipango kwa hela ambayo iko serikalini. Usifanye mipango kwa hela ambayo iko kwa wafanyabiashara. Yule mfanyabiashara fulani kaniahidi atanisaidia. Kwa hiyo unaanza kufanya matumizi kwa msaada ulioahidiwa. No. Get the money first ndio ifanyie matumizi. Usikope kutarajia utalipa utakapopata. Na jambo la pili hapo chini ya namba 9 tunasema usikope kwa kutegemea njia moja tu, maana ikitokea hiyo njia imefeli utashindwa. Nimeshaizungumzia. Jambo la 9, usikope vitu ambavyo vitakuwa vinakunyonya zaidi badala ya kukuingizia kipato. Unapokopa hakikisha unachokikopa kitaongeza, kita add value, kitaongeza thamani na sio kupunguza thamani. Na hapo nimesema, nimetoa mfano, unapokopa kitu kama gari la kutembelea tu ambalo sio lazima na aliingizi kitu na una uwezo wa kulihudumia, umejiongezea matatizo na sio kupunguza matatizo. Gari litaharibika. Naonaga watu, baadhi ya watu wananipigia simu, mchungaji nisaidie, Niko hapa Bunju. Nilikuwa naelekea Tegeta. Na nilikuwa naelekea Tegeta, sio nimefika hapa Bunju. Gari imeishiwa mafuta kabisa, mchungaji nilirushia hata 5,000. Yaani wewe unamiliki gari alafu unakosa 5,000 ya mafuta. Unamiliki gari alafu unakosa 10,000 ya mafuta. Naona mwingine leo ana gari kesho kwenye daladala. Bwana vipi, bwana tumekutana leo tena? Ah, bwana mafuta. Leo niko kwenye daladala. Hapa nimeandika, nimesema usikope gari huku huna uhakika wa mafuta au njia za kulihudumia hilo gari. Sio gari tu, hapa nazungumzia vitu mbalimbali ambavyo ukivikopa badala ya kukuongezea vinakunyonya zaidi. Na watu wengi wanafikiri kuwa na gari ni ufahari. Kwa unakuta kijana akianza kazi tu, mshahara wa kwanza tayari ameshajaza fomu ya mkopo. Kwa sababu anajua ana security hela yake kule, atapata mkopo. Uhakika wa kupata mkopo usikusababishe ukope bila sababu. Kwa sababu tu wewe umeshapata kazi, una uhakika ukipeleka fomu hii na nini na nini tayari unajaza mkopo. Usikubali kuwa mtumwa wa madeni. Umeanza tu maisha, umeanza tu kazi, tayari umeanza na mikopo ya magari. Gari haiingizi pesa yoyote. Gari inatafuna pesa, haiingizi pesa. Sasa unapokuwa na gari usiwe na njia moja kwamba mimi nategemea tu kale pale, labda iwe ni hela kweli ya maana ambayo italipa kodi ya nyumba, italipa chakula chako, italipa ada za shule, italipa nini, na bado utapata hela ya mafuta ya mwezi mzima, utapata hela ya matengenezo ya gari, utapata hela ya nini. Uwe na uhakika huo, ndio unaweza ukanunua gari kwa mkopo. Otherwise nunua bila mkopo. Mwingine ananunua gari hata kulipia bima nayo ni shida. Gari yenyewe ni kamkopo, alafu akana hata bima. Una gari la mkopo alafu bima ulipi, unakwepa kwepa bima. Au huyu hapa bwana bima huyu. Muulize atakwambia likibamizwa tu. Ha. Kama ulikuwa hujalipia unalilipa zima zima. Yaani kama ni kutengeneza mwenyewe kila kitu utagharimia mwenyewe. Kule kwenye mkopo kule hawajali kwamba gari limegongwa. Makato yao kama kawaida. Kifika mwisho wa mwezi wanakwanyua tu. Unapewa kale kaneti. Soma hivi 75,000. Net salary 75,000. Hii yote imeenda kwenye mkopo. Na hiyo ni miaka mitatu, sijui miaka mingapi ndio mpaka deni liishi. Umejiingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo be wise. Uwe na hekima kwamba mimi saizi ndo nimeanza kazi, nisikimbizane kwanza na mama gari yale ya na nini, unless ni kitu ambacho nimenunua na kitakuwa kinaniongezea kipato na sio kupunguza kipato. Hapa nimeandika, nimesema mahitaji ya gari ni kama mahitaji ya mwanadamu tu. Gari linahitaji kula na kunywa. Kila siku litakunywa mafuta, itahitajika oili, itahitajika sijui badilisha nini, sijui fanya service ya nini. Hiyo ni kila siku gari inahitaji. Gari linahitaji kuoga. Kama ambavyo mwanadamu kila siku lazima aoge, lazima ajisafishe. Gari linahitaji kuoga. Mimi nikipeleka kuosha gari yangu pale 15,000. Napaki pale, likitoka pale 15,000 imeenda. Sasa kama unalipa 15,000 kila siku kwa mwezi, bei gani? Hata kama ingekuwa ni 5,000 kila siku, 5,000 zidisha mara 30 kila mwezi, hiyo ni maji tu ya kufanya fanya hivi, sio kwamba gari ina shida. Hela imeenda huko. Gari linahitaji kwenda hospitali, hospital, mara kwa mara, sijui kimekufa kitu gani, kimekufa kitu gani, peleka hospitali. Kwa hiyo gari sio fahari tu. Jamaa ana gari nzuri, ana VX. Mimi na gari yangu nzuri VX, ninunua Uingereza. Nice car.
Disemba ilikufa kifaa. Nikaambia dereva peleka kwa fundi, peleka gereji. Akapeleka gereji. Wakachomoa kile kifaa, wakasema hii kifaa kimekufa, kinatakiwa kingine. Bei gani? 4,800,000. 4.8 million. Kifaa tu bila ufundi bila nini hapo. Unaona kazi hiyo? Dereva ananipigia simu, anasema mchungaji 4.8. Hey. Hapa naangalia mbele karakana, nikigeuka nyuma huku uzinduzi, sijui nini, nikamwambia kaipaki kule nyuma VHM. Akairudisha. Iko kule VHM imepaki. Inahitaji 4.8. Sasa usione tu VX ukasema na mimi nataka niwe na VX. Unajua gharama yake? Kuna kipindi ishawahi kuharibika. Hiyo hiyo ilikufaga kitu fulani hivi. Kuja kutengeneza sijui nini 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 8 million. Milioni ngapi? 8. Milioni 8 unapata kagari kingine. Ikapaki. Nikaanza kusanya, kusanya. Nikaitoa. Ikarudi barabarani. Leo inataka 4.8. Wewe unaenda unajitusu ili uonekane umebeba VX. Unao uwezo wa kuiendesha. Sio kuidrive barabarani, kuirun inapoumwa. Unao uwezo huo. Mimi haijanishinda, nimeinunua na nina uwezo wa kuiendesha, wa kuirun. Ila nimeipaki kwa ajili yenu. Nipate hela ya kulipa ukumbi. Nipate hela ya kununua vyombo. Nipate hela ya kuhubiri Injili. Lakini sio kama nimeshindwa kuifufua, iko pale. Na uwezo huo, lakini kwanza Injili. Injili mbele, VX nyuma. Lakini ninachomaanisha ni kwamba usifanye vitu ambavyo vitakuwa vinakuongezea hasara badala ya kukuongezea faida.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, Na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.